Asante. Naweza kusema mpaka sasa maandalizi yamekamilika. Kesho naenda kukutana na wenzetu timu ya Polisi. Tunaheshimu hilo, ni timu inacheza vizuri japo kwa hajabahatika kupata matokeo kwa kipindi hichi, ile nafundishwa pia na walimu wazuri. Kwa upande wetu sisi kama Azam FC tumejiandaa vizuri, tuko tayari kwa mchezo wa kesho. Ni kweli tuna michezo miwili, ila sasa hivi inafuata mchezo wetu wa NBC Premier League, ndio mchezo tunaoangalia kwa sasa, tunaopa kipaumbele cha hali ya juu, sababu ukiangalia kwa ranki jinsi ilivyo, tunafukuzana na wapinzani wetu wa Singida United. Kila mchezo tunaokuja mbele yetu tunahitaji tushinde ili tusogee juu zaidi, ila najua mechi itakuwa ushindani. Ukiangalia na timu ya Polisi inavyocheza ni timu nzuri kama nilivyosema awali. Tunatarajia kupata matokeo mazuri katika uwanja wetu wa kesho tutakaocheza Chamazi Stadium. Ukiangalia table ilivyo ni kweli tunafukuzana na Singida, tumeshana kwa pointi 2 kama sikosei. Kwa hiyo mchezo huu kwetu sisi ni muhimu sana, na pia ukiangalia pia tunaenda kucheza na Polisi kesho. Kitendo cha kushuka daraja haimaanishi kama ndio timu iko dhaifu. Naheshimu hilo, ni timu nzuri, na ukiangalia katika mchezo wa kesho jinsi utakavyokuwa ni mgumu, kutokana sisi ndio tutakuwa tuna pressure kubwa zaidi kuliko ni wenzetu. Tunatarajia mechi itakuwa nzuri kwa pande zote mbili. Naambia tuaje kwa wingi kuangalia burudani katika siku ya kesho.
Swali la
Ni changamoto ukiangalia ni ipo, ukiangalia ubora wa ligi ya safari hii umezidi kukua ni zaidi, na ukiangalia hafla tu umetoka katika kucheza unaingia katika walimu, unakutana na challenge tofauti tofauti. Ila kwangu mimi ninaendelea kujifunza zaidi, kupata experience zaidi katika career yangu hilo kwa ninayo sasa ndio kwa nimeipangia mwenyewe.
Cha kwanza tunaomba Mwenyezi Mungu na kutusaidia nifike siku ile. Sisi kama wachezaji tunajua kitu tutakamatana nayo kesho. And psychology sisi tunataka kumaliza msimu mzuri. So tunajua kesho, unajua mechi. Sisi hatuangalii kama hiyo washashuka daraja vipi. Sisi tunaona kama mechi tu. So na sisi kama wachezaji tutaenda kupambana tu tutokee na matokeo mazuri.
Katika mchezo huo.
Morali iko juu tu kwa zote, mtu anataka kumaliza msimu mzuri. Ile mechi ya Coast ishapita, sasa hivi tunaangalia mechi yetu ya kesho tu. So wote mtu akili yake iko kwa mechi ya kesho, cause tunajua kitu tutakamatana nayo kesho. Kitu kubwa unataka kumpa mshimu cause nampa respect. Kwa captain wa kwangu nimempa respect, sasa hivi mwalimu wa kwangu ni ile ile respect inaendelea tu. Simlangalii kama nimecheza nayo vipi. Sasa hivi mwalimu wangu chochote anaongea nasikiliza, cause ni huko pale, mimi niko uwanjani. Sisi kama wachezaji tunasema aje na wengi wao waje watupe support, wanatipa kila siku na sisi tunawapa matokeo wanayotaka kila siku.
Mnapata pressure kiasi gani pia kuelekea kutafuta nafasi ya tatu katika ligi kuu ya NBC msimu huu, licha ya kuwa wapinzani wenu mkiwa mmetofautiana kwa alama 2 pekee na mchezo mmoja umebaki?
Sisi tunaenda kucheza mechi yetu tu, watuangalie wale wako nyuma kwetu kuti na wacha na pointi 2 au vipi, nao wanacheza mechi yao na sisi tunacheza mechi yetu. So sisi tunaenda kupambana tu tukamate matokeo mazuri kesho.